Serikali imewasilisha bungeni muswada wa sheria marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa kwa mwaka 2018 ukiwa na lengo la kufanya marekebisho ya kuongeza na kuondoa baadhi ya vifungu vya sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 1992 sura ya 358. Taarifa Daniel Mkate kutoka Dodoma inasomwa na Samson Charles.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema mapendekezo ya marekebisho ya sheria hii yameandaliwa baada ya kupokea maoni kutoka kwa wadau mbalimbali kutoka bara na visiwani, vikiwemo vyama vya siasa ambao ni wadau wakuu.
Mwaka 2014 vyama vya siasa vilipendekeza mchakato huo kusimama kupisha mchakato wa kutungwa kwa katiba mpya. Vile vile mwaka 2015 mchakato huo ulisimama kupisha uchaguzi mkuu.
Akitoa ushauri wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, mwenyekiti wa kamati hiyo Mohamed Mchengerwa amesema misingi ya katiba ya nchi na misingi iliyoainishwa maoni ya mapendekezo ya kamati kuwa ibara zote na vifungu vyote vilivyobainika kukinzana na misingi ya katiba vifutwe.
Kamati ilikubaliana na serikali baadhi ya ibara hizo zibaki kama zinavyopendekezwa na serikali na baadhi zirekebishwe kwa kufuatwa au kufutwa au kuandikwa upya kama inavyojionyesha.
Kifungu kipya cha 5B cha muswada kinampa mamlaka makubwa msajili wa vyama kutaka taarifa yoyote kutoka kwenye chama au kiongozi wa chama. Kambi rasmi ya upinzani inapinga msajili kutaka taarifa yoyote, kwani taarifa nyingine ni siri kwa ajili ya maslahi na ustawi wa chama.